Huu wa leo tarehe 10 mwezi wa 7 2021 majira ya saa 3:30 tumepata tukio la moto ambalo limetokea katika manispaa yetu ya Morogoro katika eneo la Mji Mpya katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana inayoitwa At Town. Katika tukio hili moto umeanza katika ghorofa ya pili ambayo inatumika kama bweni la wanafunzi. Baadaye moto ulishuka mpaka ghorofa ya kwanza ambayo inatumika kama msikiti, na ghorofa zote mbili zimeteketea kwa moto, pamoja na juhudi kubwa ambazo zimefanyika kuweza kuzima huo moto. Shule hii mpaka kufikia leo, kabla ya tukio hili, jumla ya wanafunzi wa kike wa bweni ambao walikuwa wameripoti ni 102, na kati ya hao wanafunzi 97 hawakupata madhara yoyote, kwa maana kwamba hawakuathirika kutokana na tukio hili. Lakini kuna wanafunzi watano ambao kutokana na mshtuko walioupata kufuatia tukio hili tumelazimika kuwakimbiza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini hali zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tu kwamba moto huu umedhibitiwa, kwa maana kwa kutumia magari yetu ya zimamoto, lakini vile vile tumetumia gari letu la polisi ambalo lina uwezo wa kurusha maji kutoka masafa marefu, ambao limesaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kudhibiti huu moto. Chanzo cha tukio hili au cha ajali hii ya moto bado kinachunguzwa. Tunao wataalamu wetu hapa wa fire, kwa maana zimamoto, na vile vile wenzetu wa TANESCO walikuwepo hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini chanzo cha tukio hili. Wanafunzi walionusurika tayari tunao uongozi wa shule, lakini tunao uongozi pia wa elimu, yupo afisa elimu na viongozi mbalimbali, na hawa watoto wamehifadhiwa katika sehemu salama ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati hatua zingine zinachukuliwa zaidi za kuweza kuona ni namna gani watakavyoweza kusaidiwa na hatimaye waweze kuendelea na masomo yao au kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Lakini zaidi ya hapo kuna wazazi wao ambao tayari nao wamefika kwenye eneo la tukio hili ili kuweza kuona hali za watoto wao. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla wake kwamba hali ya watoto ni nzuri na wako katika sehemu salama.